Japokuwa sisi Gen Z tuna matatizo mengi sana ambayo yanaonekana kwenye jamii moja kwa moja kabisa, lakini mimi ninaona kwenye Generation Z ndiyo itakayotoa viongozi wengi bora kuwahi kutokea duniani, na watafanya mapinduzi makubwa na mambo makubwa sana kwenye level ya kijamii, taifa hadi kidunia. Kwa nini? Kwa sababu ya sifa ambazo zipo kwa Generation Z. Kumbuka unaongea na Gen Z, hata na mimi ni Generation Z. Maana yake ninachokuambia ninakijua kwa sababu mimi niko nacho. Sasa ngoja leo nikuambie sifa, baadhi ya sifa zetu sisi Gen Z ambazo itakusaidia wewe kuweza kutambua kwamba hiki kizazi kipoje. Maana yake usishindane nacho, inatakiwa ujue namna ya kuishi na sisi Gen Z. Hiyo ndio inavyotakiwa, maana ukianza kushindana, maana yake sasa hapa ni huyu ataumia, sisi Gen Z ndio tutaumia, sio ninyi, Gen Z ndio tutaumia. Sasa kuna baadhi ya sifa. Sifa ya kwanza, ujasiri wa kusema ukweli, hiyo ni namba moja. Sifa ya pili, ufahamu mkubwa wa teknolojia. Kwa nini? Tumekuwa kwenye kipindi ambacho teknolojia ilikuwa inasambaa, inaenea kwa kasi. Sifa ya tatu, kujali usawa na haki. Usawa na haki, Gen Z tunazingatia. Sifa ya nne, uwezo wa kuunganisha watu. Kwenye swala la kuwaweka watu pamoja, Gen Z hilo halina shida kabisa. Sifa ya tano, kutaka mabadiliko ya haraka. Mabadiliko ya haraka, Gen Z tunaongoza hilo. Sifa ya sita ni ubunifu mkubwa, na sifa ya saba, kuchukia unafiki wa kisiasa. Hizi sifa tupo nazo sisi Gen Z. Hata mimi sipendi siasa, yaani sipendi unafiki ambao upo kwenye siasa kwa sababu ninaelewa. Sasa hizi sifa fikiria, akiwa nazo kiongozi atakuwa ni kiongozi wa namna gani? Gen Z mnatuona kwa leo, lakini hamuangalii kwa mbele. Kutakuwa na viongozi bora sana ambao hawajawahi kutokea tangu misingi ya dunia ianzishwe. Gen Z itatoa viongozi bora sana, lakini kuna mambo ambayo inatakiwa sisi maGen Z tuyarekebishe. Jambo la kwanza, sisi Gen Z hatuna uvumilivu, inabidi tujifunze uvumilivu. Jambo la pili, kutawaliwa sana na mitandao ya kijamii. Gen Z inabidi tujifunze pia kudhibiti mitandao ya kijamii. Lakini pia cha tatu ni hasira za haraka. Gen Z inatakiwa tudhibiti, kwa sababu kiongozi ukiwa na hasira za haraka unaweza ukafanya maamuzi ambayo ni ya hovyo sana. Lakini kingine, kutaka mafanikio ya haraka. Hii nayo ni changamoto mojawapo, inabidi tujifunze mafanikio ni mchakato. Lakini kingine pia kushindwa kusikiliza maoni tofauti, inabidi tujifunze. Hizo ndizo sifa za Gen Z. Kama we ni Generation Z, je, hizi sifa unazo? Hebu comment hapo tuone kama zipo.